Uongozi wa klabu ya soka ya Young Africans ambao wamesema kwamba wamesikitishwa na matokeo ya mechi zake mbili zilizopita na kuomba sapoti kwa mashabiki wao kuweza kujitokeza kwenye mchezo wa siku hii ya leo ambao wanacheza dhidi ya Singida United. Yanga ambayo iko chini ya kocha mkuu mpya amzungumzia Luc Eymael, imepoteza mechi mbili mfululizo kwa kuchapwa mabao 3-0 na Kagera Sugar, kisha ikapoteza kwa kufungwa bao 1-0 na Azam FC. Lakini pia uongozi kupitia kwa ofisa wa uhamasishaji wa klabu hiyo amzungumzia Antonio Nugaz anasema kwamba hawajafurahishwa na aina ya matokeo hayo mpaka sasa, wanajipanga kwa ajili ya mchezo wa siku hii ya leo kuweza kuhakikisha kwamba kikosi kinaibuka na matokeo ya ushindi katika uwanja wa Namfua. Anasema kwamba kwa matokeo ambayo tumeyapata, tumesikitishwa na matokeo yaliyopita. Mashabiki wa Yanga wanapaswa kutokata tamaa, waendelee kuipa sapoti timu. Sasa leo tunahakikisha kwamba tunamalizana na Singida United katika uwanja wa Namfua hapa mkoani Singida. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho wameahidi kwa upande wa timu kwa ujumla kuweza kuhakikisha kwamba wanaibuka na matokeo ya ushindi ama wanashinda kwenye mchezo wa siku hii ya leo ambako wanakutana na Singida United iliyopo kwenye nafasi ambazo sio nzuri kwenye msimamo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, lakini pia ikiwa tayari imeshakwisha kufanya usajili wa nguvu kwa upande wa Singida United ambao walifanikiwa kuweza kunasa saini ya baadhi ya wachezaji wa zamani akiwemo Othman Idi Chuji, lakini alinaswa pamoja na Boban, amzungumzia Haruna Moshi na baadhi ya wachezaji wengine ambao wanatajwa walishai kupita kwenye kikosi pia cha Young Africans. Kwa hiyo mchezo wa leo unatajwa kwamba unaweza kawa ni dabi kwa maana ya Singida United dhidi ya Young Africans ambao baadhi ya wachezaji walio wengi wanacheza katika kikosi hicho akiwemo Mwinyi Mgwali pia aliyewahi kukipiga katika kikosi cha Young Africans kwa wakati fulani. Na mpaka sasa hivi tayari tumeshakwisha kushuhudia mabao 10 ambayo yametokana na kujifunga kwa wachezaji katika harakati za kuweza kuokoa hatari langoni, ikiwemo bao la Ali Mtoni Sonso ambalo ndio lilipeleka msiba za kusema hivyo, ama lilipeleka huzuni kwa upande wa Young Africans juzi kwenye mchezo dhidi ya Azam baada ya kujaribu kuweza kuokoa mpira na bahati mbaya ukamgonga mguuni na kusababisha timu yake kushindwa kupata alama, na goli hilo lilidumu mpaka dakika ya 90 ya mchezo ulipokuwa unamalizika. Sasa ukitazama na tukianza kupiga mahesabu katika mzunguko wa pili ambao Simba inazidi kuweza kujitanua kileleni kwa kukusanya alama 6 kwenye michezo miwili iliyochezwa katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza, huku Young Africans yenyewe ikipoteza alama zote hizo 6 wakati ilivyocheza dhidi ya Azam FC katika uwanja wa Taifa hapa jijini Dar es Salaam. Na mpaka sasa hivi tayari tumeshuhudia mabao 10 ambayo yametokana na kujifunga wachezaji katika harakati za kuokoa hatari langoni mwao na kuipa faida ama kupeleka faida kwa timu pinzani kuweza kupata alama 3 katika mabao hayo. Kuna mengine ndiyo yaliamua hatima ya mchezo huo kwa wapinzani wao na kuvuna alama 3, na wengine waliisababisha timu yao kugawana alama kwenye kila mchezo ama kwenye michezo hiyo ambayo imepigwa ama mpaka sasa hivi tayari imeshakwisha kuchezwa. Na mchezo wa kwanza ama mchezo mojawapo ni ule wa Azam dhidi ya Young Africans ambao ulipigwa mwishoni mwa juma lililopita katika uwanja wa Taifa, wakati Azam FC walipoibuka na ushindi wa bao 1-0, goli ambalo lilitokana na Ali Mtoni Sonso ambaye alijifunga ama alisababisha timu yake kushindwa kupata matokeo ya ushindi wakati akijaribu kuweza kuokoa, na baadaye mpira kwa bahati mbaya uliweza kumgonga mguuni na kuzama nyavuni. Mpaka dakika 90 zilivyokamilika, Young Africans kwa bao hilo hilo la Ali Mtoni Sonso ndio ambalo liliamua matokeo ya mchezo huo. Na habari ambazo zinahusiana na umakini pia kwamba Sonso alijifunga, lakini pia alizawadiwa kadi nyekundu ambako mchezo huo uliweza kumalizika kwa bao 1-0. Makame pia alifunguka na kuhusiana na yeye kuweza kujifunga kwenye baadhi ya michezo ikiwemo ule mchezo ambao aliwahi kujifunga na baadhi ya mastaa ambao wapo kwenye orodha ama wapo kwenye listi. Bruce Kangwa alichonga kona hiyo iliyotua mikononi mwa kipa Faruku Shikalo ambaye aliipangua na baadaye hatua mpira ukatua kwa Sonso. Mchezo huo ambao ulikwenda hovyo kwa beki huyo aliyedumu uwanjani kwa dakika 79 pekee. Baadaye aliweza kufanya makosa ama alifanya madhambi na alisababisha kuweza kutolewa nje kwa kadi nyekundu. Kichapo hicho kimekuwa kipigo kwa kocha Luc Eymael ambaye katika michezo yake yote miwili ameshindwa kuweza kupata matokeo ya ushindi huku akipoteza alama 6. Wakati huo Simba Sports Club yenyewe ikizivuna alama zote 6 kwenye michezo miwili ambayo wameicheza. Bao lingine la kujifunga ni bao ambalo alijifunga Saidi wa Alliance FC ambako Mbao dhidi ya Alliance walivyokutana na mchezo ulimalizika kwa bao 1-1. Mchezaji huyu ambaye ameanza msimu kwa mkosi katika dabi ya Mwanza wakati chama lake likopambana na Mbao FC uwanja wa CCM Kirumba Agasti 24, siku ambayo ligi kuu msimu huu ilianza. Alliance walikuwa wa kwanza kupata bao kupitia kwa Frank Pasco dakika ya 15 kabla ya Ibrahim Saidi kujifunga zikiwa zimesalia sekunde chache sana kabla ya mchezo kuweza kumalizika, na akafanya ama kufanya wababe hao wa kanda ya Ziwa kuweza kugawana alama. Mchezo mwingine ambao tulishuhudia bao la kujifunga ni mchezo kati ya Mbeya City dhidi ya Ruvu Shooting katika mchezo huo ambao ulipigwa kwenye uwanja wa Sokoine jijini Mbeya Septemba 21. Bao la George Chota lilifanya timu yake ya Mbeya City kugawana alama na Ruvu Shooting baada ya sare ya bao 1-1. Mbeya City walitangulia kuweza kucheka na nyavu na za wapinzani wao dakika ya 18 kutokana na bao la Peter Mapunda na kuifanya timu hiyo kuweza kujipa matumaini ya kuendelea kuweza kulisakama lango la wapinzani na kupata bao lingine, lakini mambo yalibadilika, hatimaye waliweza kugawana alama. Mchezo mwingine ni Ruvu Shooting walivyocheza na Polisi Tanzania, na Ruvu Shooting walimaliza mchezo huo kwa bao 1-0, bao la kujifunga ambao la beki wa Polisi Tanzania Yasin Salum lilifanya timu yake kuweza kupoteza kwa mara ya kwanza kwenye ligi kuu kwa msimu huu baada ya mchezo kumalizika kwa maafande hao ambao walilala kwa bao 1-0. Mchezo huo ulipigwa katika uwanja wa Meja Isamuhyo Septemba 28 katika kuhakikisha kwamba anaenda kuokoa hatari langoni mwake. Yasini alijikuta akikwamia mpira wavuni na kuwapa alama tatu wenyeji wa mchezo huo, azungumzia Ruvu Shooting. Kagera Sugar, Mtibwa Sugar walipokutana, mchezo ambao ulimalizika kwa mabao 3-1, huku Kagera wakikubali kupoteza mchezo huo. Beki mkongwe katika soka la Bongo Juma Nyoso, wakati timu yake ikikaribisha Mtibwa Sugar uwanja wa Kaitaba, huku akiwa na matumaini ya kuweza kumaliza mwaka akiwa kileleni mwa msimamo wa ligi kuu. Kama wangeshinda mchezo huo wangeweza kuing'oa kileleni Simba Sports Club kwa wakati huo. Wakati mapumziko mpaka mpira unaenda, pacha hao ambao ni wazalishaji wa sukari Wenyeji walikuwa mbele kwa bao moja ambayo ilifungwa na Awesu Awesu dakika ya 39. Hata hivyo dakika ya 65 Nyoso akaweka gundu langoni mwao na kuwapa Mtibwa nguvu zaidi. Baada ya bao hilo la kujifunga, vijana wa kocha Zuberi Katwila hawakutaka tamaa na kulianza kulisakama lango la Kagera, na hatimaye Haruna Chanongo dakika ya 78 akacheka na nyavu, kisha dakika ya 90 akahakikisha Mtibwa inavuna alama tatu kwa ushindi wa mabao 3-1, mchezo huu ambao uliweza kumalizika hivyo. Mchezo mwingine ambao tulishuhudia ni Namungo ambaye alilala dhidi ya Coastal Union kwenye mchezo ambao ulimalizika kwa 3-1, Coastal Union akiondoka na matokeo ya ushindi ama akipata ushindi kwenye mchezo huo, na ulikuwa mchezo wa kwanza kabisa wa Namungo FC kuweza kufungwa kwenye uwanja wa nyumbani wa Majaliwa mabao 3-1. Mchezo huo ambao ulifanya uongozi wa timu kuweza kuweka kitimoto wachezaji wake. Katika mchezo huo Coastal Union ilianza na kucheka nyavu dakika ya 15 mapema sana kupitia kwa Mtenje Albano, lakini dakika moja baadaye Relianti Lusajo aliweka ubao sawa na timu kwenda mapumziko zikiwa nguvu sawa. Kipindi cha pili Deogratias Anton aliwapa wagosi wa Kaya bao la pili dakika ya 76 ya mchezo kabla ya Paul Bukaba kujifunga dakika ya 90 na wageni hao kuondoka na ushindi wa mabao 3-1. Wengine ama wachezaji wengine ambao wameshajifunga ni Dickson Daudi wa Coastal Union wakati wakilala bao 2-1 mbele ya Mtibwa Sugar, lakini Eriki Mrilo Alliance FC na wakati walivyokutana na Polisi Tanzania, alafu Godfrey Luseke Alliance pia walijifunga pia kwenye mchezo ambao ulimalizika kwa bao 2-1 dhidi ya KMC, lakini pia Michael wa Tanzania Prisons, namzungumzia Michael Ismaili, alisababisha timu yake ya Tanzania Prisons kuondoka kwenye mchezo ikiwa imepoteza kwa mabao 3-2 baada ya yeye kuweza kujifunga. Kwa hiyo tulianzia pale kwa Ali Mtoni Sonso ambaye ndiye alijifunga juma lililopita. Kwa hiyo tukaanzia hapo, lakini kikubwa na ambalo linaendelea ni mchezo dhidi ya Singida United, lakini Ali Mtoni Sonso anaendelea kuitumikia adhabu ya kadi nyekundu, hivyo atakosekana kwenye mchezo wa siku hii ya leo ama hatokuwa sehemu ya kikosi cha Young Africans ambacho kitakuwa kinapambana na Singida United. Maoni yako ni yapi? Una mtazamo gani? Andika, alafu mimi nitapitia na nitafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia. Kuwa wa kwanza kila siku na kila wakati kuweza kufikiwa na taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali, jiunge tu kwa kusubscribe, ndo itakuwa njia rahisi zaidi. Nikutakie wakati mwema.